Tuelekee kaunti namba 31 ambapo baadhi ya familia zilizoathirika na dhuluma za jeshi la Uingereza eneo la Laikipia zimefanya matembezi ya amani katikati mwa jiji la Nairobi. Kundi hili likiwakilisha malalamishi kwa bunge la kitaifa kuitaka serikali ichukue hatua ya kuhakikisha kuwa watu wote walioathiriwa na dhuluma hizo wanapata haki.
Na in future, hapo mbele, British Army askari yoyote akifanya makosa tunataka awajibishwe humu humu nchini.
The victims must be heard. This is not about hostility towards the British people or the UK. It is about justice, accountability, transparency, and the dignity of Kenyans.
We've seen finally our members of parliament are supporting the victims, yet we are not seeing that reflection into action. I mean, we want action to be taken. In our case of my aunt, it is 14 years. No one has been convicted, no prosecution. Again, it's okay. If you don't want to be held accountable, go back to your country. I was in London. It's a nice place. Go back and train there. Because if they don't want to follow the procedures.